يا حافظ القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, wapenzi wafuatiliaji popote pale mlipo, leo tutaendelea na halakati za kumnasi ndugu yetu Mohamed Bachu katika yale yaliyojikoroga na yale yaliyochafua. Huko nyuma nilitangulia kusema kwamba huyu kijana la hajitambui wala hatambui kile anachokinadi na kukitangaza kwamba ndiyo manhaj ya as-salaf ambao Waislamu wote wanatakiwa wafuate manhaji hiyo. Sasa yeye hajitambui kabisa, wala hicho anachokitangaza hakitambui, anavurumisha tu. Nyuma niliwahi kutoa ushahidi wa baadhi ya mambo tofauti tofauti, na leo naongezea swala moja, lakini kabla ya kuendelea tumsikilize ya maneno aliyoyasema, halafu tuyalinganishe na misingi ya hiyo manhaji ya salafu salih wake yeye. Je, inakwenda sambamba au ndio anaanzisha usalafia mpya? Tumsikilize kwa vizuri kwa pamoja.
Tulichukia, tulikasirika, tulisema vibaya, tukalaani namna utawala wa awamu ya 8 katika nchi yetu ulivyoingia madarakani. Tulimwagwa damu kwa wingi, watu wakaacha vizuka, wakaacha wajane, wakaacha mayatima, wakauawa kwa wingi. Majeraha yalikuwa ni makubwa katika mioyo yetu. Lazima tuamrizane ukweli. Utawala wa awamu ya 8 ulivyoingia madarakani haijapata kutokea, na kama inavyosifiwa ni ushindi ambao haukupata kutokea katika chaguzi zote zilizofanyika katika nchi yetu. Tulichukia, tukasema vibaya sana, rais huyu ikiwa kaingia kwa mtindo kama huu, vipi mambo yatakuwa mbele? Tukalaani sana.
Naam, watukufu wa Islam na wafuatiliaji kwa jumla, maneno aliyoyasema kuhusu watawala ni hayo, kuonesha kwamba yametokezea mambo kwa baadhi ya watawala ni mambo ya kukera na mambo ambayo yeye na wenzake wakialani na kuyachukia. Sasa mimi siko katika kuzungumza hilo, niko je, huyu kijana kwa manhaji na syllabus ya hao salafu saleh wake akiwemo Ibn Uthaymin anaruhusika kusema maneno hayo? Sikwambii ndani ya msikiti, pahala popote pale pengine anaruhusika? Na ikiwa haruhusiki, je, kweli mtu huyu ni wa kuzungumza na wa kusikilizwa alafu akafuatwa? Sasa tumchague mmoja ya mashekhe wa hao salaf ambaye yeye akimtaja kusema shekhe mpendwa, msikilize mwanamme huyo. Nani huyo? Ni Ibn Uthaymin.
Mwanamume anasema hivi.
Tumsikilize anasemaje. Ibn Uthaymin anatuambia maneno yafuatayo. Anasema falqadhu fil imam, kumsema vibaya mtawala, naw'un min alkhuruji alayhi, ni namna ya kumuasi na kumfanyia baghi. Fi'lan huwa khurujun fil waqi. Anaendelea kusema, lakini anasema uhakika wa mambo hasa ni kumuasi, liannahu, kwa sababu idharun liqabaihihi, ni kutaja maovu yake. Ibn Uthaymeen hiyo kidume hicho kinasema wayujibu liqulubi nnasi an takraha hadha al-imam, na inapelekea nyoyo za watu kufanya zimchukie mtawala huyo. Wa maalumu, na iko wazi kabisa, ni kitu kinachojulikana, anna awwal alharbi, kwanza kwamba mwanzo wa vita, yanshau min mithli hadha, huanza kwa taratibu kama hizi. Kalamun, huanza na maneno, thumma yatawaqadu yatawaqadu, kisha huwaka yakaendelea kuwaka, hatta yakuna alkhuruj bisayf, mpaka ikawa sasa ni kumuasi kwa silaha, ikiwa ni upanga au silaha nyingine. Pia Ibn Uthaymin ambaye Bachu anamwamini sana mpaka kusema msikilize mwanamme huyo.
Tunamsikiliza mwanamme anasemaje?
Mwanamume anasema hivi.
Anaendelea kusema, anasema la yajuzu, haijuzu kabisa, an natakallama baina al-amma, kuzungumza mbele ya hadhara ya watu, fima yuthiru dhaghain, katika yale mambo ambayo yanatiribua chuki, ala wulati al-umur, kwa watawala, wa fima yusabbibu al-baghdha, na katika yale ambayo yanasababisha karaha, lahum, kuwachukia hawa watawala, lianna fi dhalika mafsadatan kabira, kwani katika kufanya hivyo kuna uharibifu mkubwa sana. Qad yataraa lilinsan anna hadhihi ghiratan, huenda ikajionesha mbele ya mtu kwamba kufanya hivyo labda ni wivu, kuonea wivu dini, kwamba dini inaharibiwa. Wa anna hadha sadaa ila akhir ma qala, mpaka mwisho wa maneno yake. Kwa ufupi, mpenzi msikilizaji, nataka kukubainishia kwamba huyo mpendwa wa Muhammad Bachu anatuelewesha kwamba kukaa, sikwambii katika misikiti, lakini nje ya misikiti tu penye hadhara ya watu, awamu nas, watu wa kawaida, ukazungumza mambo kwamba fulani mtawala fulani katika kipindi fulani katika awamu fulani kafanya mambo mabaya kabisa, damu imemwagika, dhulma, mali, na tulikuwa tunamlani. Maneno haya anasema nani? Muhammad Bachu, ambaye anatangaza usalafu wa kufuatwa, halafu yeye anatoka kuwasema hao viongozi, hali ya kuwa hiyo manhaj, hiyo syllabus anayoifuata na hao mashekhe wapendwa wanamsusia na kumkataza kwamba asifanye. Sasa Muhammad Bachu, hali kama hii ni kuonesha hujielewi, na ili uwe katika proper position, uweko katika proper position, katika nafasi nyeti faa kabisa, basi uchague ima msikiti na utumie msikiti au itumie misikiti kuunganisha Waislamu, kuwafahamisha ya kheri, usalama usalimini. La si hivyo, ni vyema ukarejea katika eneo lako, jimbo lako, ukagombania ubunge. Kule kwenye bunge utapata kusema unayoyataka, na na hakika utalitumia bunge vizuri kuwaunganisha watu kuliko unavyotumia msikiti sasa hivi kuwafarikisha watu. Kwa hivyo wewe ubunge utakufaa zaidi mpaka pale ambapo utakuwa tayari kujirekebisha na kuutumia msikiti ipasavyo. Hizo ni nasaha zangu ndugu yangu, sahibi yangu Muhammad Bachu, tena kwa ikhlasi kabisa, ni kukushtua tu kwamba huko unakokwenda siko, na hiyo silibasi unayolala na ukakesha nayo huifahamu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki fi dunya wa fil akhirah, innahu ala dhalika qadir, ni'mal maula wa ni'man nasir.
أسأل الله بأن ترضى وأن يرضى عليك، تستحق التاج فالبسه وألبسه
Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
والديك. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين.
سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين.
أيها الحافظون.